Mzee fulani ako na kipara.
Kuongea na nguvu. Sasa juzi ni nini? Mwanaume sasa juzi ni nini? Tuanze na power bwana. Wewe ni mwanasiasa mgani?
Hapa sina
Huwezi anza kuongea hata kama unafanya sasa juzi ni nini?
Evans, acha tu aongee, acha tu aongee.
Acha tu mimi niongee.
Acha aongee, adrive tu hiyo point yake.
Mimi najulikana kama Bendu. Mimi ndio nataka kudeputize Gakuya come 2027. Bado tunaendelea na negotiation. Mtaniona Nairobi yote nikizunguka nikiomba kura zangu na za Gakuya kama deputy wake come 2027, na tuko tayari. Juzi mimi kuna mzee mmoja niliona huu alipewa CS mwenye ako na kipara kubwa anaitwa Kabogo. Mimi nilikuwa nafikiria kipara, ukipata kipara ukizeeka inakuja na knowledge. Kumbe the velocity of his knowledge is at rest. Ati mtu anaongea mambo ya kuswichia Wakenya internet. Mambo imepitwa na wakati, ati uswitch internet. Siku hizi kuna VPN, hata akaswitch. Mimi nataka niambie Kabogo hivi, Wakenya wamefinyiliwa, wamefika mwisho. And you can never scare a pregnant woman with an erected penis. So Wakenya saizi mahali wamefinywa wakafika kwa kona, hawana kitu ingine ya kulose mahali imefika. Depression inawaua, three hardship of economy, abduction ndio hiyo. Then ile uongo imekuwa na Ruto, hakuna president ashaikuwa na uongo kama hiyo the whole of Africa. Hata tumeona Museveni, Museveni adanganyangi watu wake kama Ruto. Yeye ni kukatalia na katalia kwa kiti, lakini adanganyi watu wake, na hakuna kitu naua economy yetu kama uongo, sababu pesa ikiwekewa ya barabara, Ruto anaaloketia mahali pengine na bado ifanyi kazi, narudi anaweka kwa mfuko yake. Yangu ni hayo.